Mwenyezi Mungu tu, unajua ile. So kwamba mimi nilienda nikajituma, Mwenyezi Mungu akanijalia nikarudi. Na imani hata wengine wanaenda wanajituma, ila kama Mwenyezi Mungu amekupangia kupata kitu utapata tu. Ni mpira wa darasani, unajua mtaani, unajua kuna vipaji vingi, lakini lazima uende darasani kwa sababu unajua darasani ndio unakutana na kila kitu. Mtaani unajua mnaweza mkakutana tu 11 11 huku mkacheza, lakini unajua ukija kwenye vituo unakuta kuna vitu vingi ambavyo vya mpira vinafundishwa. Kuna first touch, yani kwamba labda kabla hujapokea mpira ufanye nini. Kwa vitu kama hivyo mtaani huwezi kukutana navyo. Ukiwa kwenye kituo unakutana navyo na yanakuwa mafunzo mazuri zaidi. Jina nimelipokea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu na ndio limekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa mtu ambaye amenipa. Nimelipokea vizuri na naendelea kulitumia.
Kikubwa mimi nadhani mpira ni mazoezi na kujitunza na kufata yale walimu ambayo wanayokupa, ndio kitu muhimu sana. Kingine mimi nadhani yani uwe tayari, usiwe mtu wa kukata tamaa, kwa sababu mpira una changamoto. Inaweza akaja mwalimu ikawa hivi ikawa hivi. Kwa hiyo fanya mazoezi, changamka, anachokupa mwalimu jaribu kwa kukishika. Mimi naamini utafika na utacheza kwa muda mrefu zaidi. Mimi nadhani hiyo ndio siri kubwa ya mimi kucheza mpaka muda huu, ni kufanya mazoezi na kufuata yale ambayo walimu wananifundisha. Mpira ujue jinsi ya kujimaintain mwenyewe, kwa sababu ujue mpira mchezo wa kiuni. Kuna mtu anaweza akawa anakuja ametumwa akuala si tu, yani akupandishe tempo. Kwa hiyo ukishindwa kujizuia utakuta unagombana. Kwa hiyo inabidi kumsoma kila mtu. Ligi nzuri, mimi nadhani ligi nzuri, ligi ilikuwa nzuri kama unavyoona Azam TV wanajaribu kuweka hela, kwa hiyo ligi itazidi kuwa nzuri. Mashindano ya Kagame ya miaka ya nyuma yalikuwa na mvuto sana, hata timu zinazokuja zilikuwa na ubora. Lakini sasa hivi timu zinazocheza yani hazina mvuto, mashindano yamepoteza mvuto. Mimi nadhani kutokana mara mwaka huu anacheza mara hachezi, naye anapoteza ladha.